Majina naitwa Janet Ambendekisi, ni msanii wa Bongo Movie chipukizi. Jina langu la sanaa naitwa Andi.
Mara ya mwisho uliwasiliana na marehemu lini?
Mara mwisho kuwasiliana na babu ilikuwa Jumatatu. Jumatatu by saa 5 asubuhi. Nilimpigia kwa sababu nilimtumia message WhatsApp nilikuwa na shida ambayo nilikuwa nataka niongee naye kwa sababu ndo alikuwa mzazi wangu ambaye naweza nikamueleza jambo langu. Nikamwambia babu, ukiwa okay utanitafuta ili tuongee, kwa sababu najua babu yangu mimi alikuwa ni mtu wa pilika pilika, yani alikuwa ni mtu ambaye ni wa mipango, muda anaenda na muda, yani kama amepangilia kitu fulani kifanyike kitafanyika. Kwa hiyo nikawa nampa taarifa ili akipata muda anitafute. Kwa hiyo nikawa nimetoka zangu, mimi naishi Zanzibar. Nikawa nimetoka zangu, kuna sehemu kunaitwa Kwelekwe, nilienda kuchukua mzigo. Nimefika pale sehemu yenye nauzia, akanipigia. Nikamwambia babu, subiri kidogo nipange mzigo alafu nitakupigia. Akasema sawa. Kwa kwenye saa 6 hivi nikampigia simu, nikamwambia niko tayari. Nikamuuliza vipi, kwani umelala? Akasema hapana. Nikampigia simu, nikaongea naye vitu vingi, kuna vitu ambavyo nilikuwa nazungumza naye vya kifamilia vinavyonihusu mimi. Ndio akawa ananiambia, tukaongea ongea, akaniambia mpigie na bibi yako umwambie, nikamwambia hamna shida. Nikampigia tena, hiyo siku ambayo nilikuwa nimeongea naye ni Jumapili, Jumatatu nikampigia tena asubuhi. Nikampigia, alipopokea simu ni kama vile ni mtu ambaye hayuko sawa. Nikamwambia babu, mbona kama unaongea kama ni mtu ambaye anaumwa, unaumwa? Kwa sababu nishazoea nikimpigia simu utasikia niambie Mzanzibari, niambie Mzenji, mtoto wa Mwinyi, yani ananitania vitu kibao. Hujapata Mpemba huko, unajua zile kama mzazi alikuwa ananitania. Nikamwambia babu, mbona kama unaongea hivyo? Akasema hamna, niko sawa tu, sema tu nilikuwa nimepumzika. Nikamwambia babu, unaumwa? Akasema siumwi. Uko wapi? Niko Makumbusho. Unafanya nini? Nimekuja tu Makumbusho. Nikamwambia umeweza kutoka? Mbona uliniambia kama hujisikii vizuri Jumapili? Akasema nimeweza kutoka na nimetoka, nimedrive na gari mpaka Makumbusho ambao ni Jumatatu. Nikampigia bibi kwa sababu nilikuwa napata wasiwasi kwamba amewezaje kudrive gari wakati alisema anajisikia vibaya. Nikampigia bibi, nikamwambia bibi, kwani babu katoka? Akasema katoka, kaweza kutoka ndio. Ni nini shida? Umeona, ndo nataka kujua. Kwani alikuwa anaumwa nini? Malaria? Yaani nataka sasa nijue kilichokuwa kinamsumbua. Akasema wewe, yani wewe acha tu. Nini? Unajua babu yako alikuwa anaumwa mwezi mzima huu wa 4. Ndo nikashtuka, alikuwa anaumwa eh. Kwa sababu ile mwezi wa kwanza na kumbuka kama sio mfungo wa 9 hivi nilikuja mimi hapa. Nilikuja kuchukua baadhi ya mzigo nilikuwa napeleka Zanzibar kwa sababu ya sikukuu hizi. Tuliongea, akanitoa hapa mpaka Makumbusho kwa gari yake, nikapanda gari ya kwenda Tegeta, nilikuwa nahamisha vitu vyangu kupeleka Salasala kwa sababu chumba kilikuwa hakina mtu, hakikaliwi na mtu, kwa nikaona tu nisipoteze kodi. Tukaachana, yeye akaenda Makumbusho. Akaniambia unajua babu yako alikuwa anaumwa mwezi mzima. Kwa nini hamkuniambia? Akasema yani laiti tungekwambia usingeweza kutulia huko uliko. Nadhani ungepanda nini boti ungekuja. Nikamwambia shida ni nini babu alikuwa inamsumbua? Akaniambia babu yako alipata stroke. Yaani nikashtuka kwamba alipata stroke ndio ya mdomo. Kwa hiyo siku zote hizo nilikuwa naongea naye na chat naye, kumbe alikuwa anaumwa. Akasema alikuwa anaumwa. Akaniambia kwani ulikuwa unawasiliana naye kwa njia gani ya video call? Nikamwambia hapana, sijawahi kumpigia ile video call. Mimi nilikuwa naongea naye kawaida, na chat naye WhatsApp. Tunataniana, ananiuliza hali yangu, umeamkaje leo? Namwambia babu, leo mimi niko hivi, leo hivi, leo biashara imekamatwa, leo hivi. Ananitia moyo, maisha mengine yanaendelea. Ananiambia pambana, yani hivyo, tafuta hela, jitahidi uweke kwenye account, kwa sababu hiyo account ni yeye mwenyewe alinifungulia. Alifungua, akanitumia na nini, akaniambia wewe unahifadhi kwenye account, usishike hela mkononi wala usiweke kwenye simu. Kwa bibi akaniambia kwamba ni hivyo. Kwa hiyo kaweza kutoka ndio, tukaagana hivyo. Nikamwambia basi baadaye nitawatafuta. Kwa sasa jana nilipoamka mimi nikaenda zangu kama kawaida kwenye mishemishe zangu saa 11 asubuhi, nikawahi kwenda kununua vitu. Sikuwasha simu kwamba nifungue labda WhatsApp au nifungue data. Nikawa namwambia sasa yule mwenzangu ambaye tunauza, nikamwambia nikimaliza kupanga hapa hivi vitu nimpigie babu nimjulie hali. Sawa. Yaani nimeenda washroom narudi, Vile natembea nakuta simu yangu inaita. Kuna mdada ambaye ananipigia, ni mdada ambaye ni rafiki yangu pia, ni rafiki yake pia na yaani ni mke wa rafiki yake na babu. Wewe una taarifa? Taarifa ya nini? Ya msiba. Msiba wa nani? Babu yako. Kafanyaje? Kafariki. Yaani anti, nilisikia uchungu. Nikawa siamini. Nikajaribu kuchukua simu, nimpigie yeye mwenyewe sasa. Haiti. Nikampigia bibi, haiti. Yaani kila nampigia, nampigia Adivela ambaye ni mdogo wangu yuko hapa. Hapokei. Nikampigia Lili Makanzu, ni MC Lili Makanzu ni rafiki yake. Ikapokelewa na mtu mwingine anaitwa Tete Maria. Akapokea. Vipi ni eti nini kinaendelea? Babu kweli akasema kweli babu yako kafariki. Kwa hiyo tuko hapa tunamfariji bibi yako. Sikutaka kuuliza nyuma ilikuwaje, sikutaka hiyo, mimi ni kupanda boda boda na nguo zangu zilizokuwa mwilini ambazo ndio hizi nimezivaa na kufika bandarini kukata tiketi kufika hapa kwenye msiba. Kwa hiyo nikatoka Zanzibar kuja huku.
Lakini namna ya kifo chake si taarifa unazo?
Ya, namna ya kifo chake taarifa ninazo, jana jioni nikajaribu kumuuliza Adivela babu ilikuwaje, yani aliondoka ondoka katika mazingira gani? Akaniambia aliamka asubuhi saa 10 na ngapi hiyo, hakumuaga mtu. Yaani akaondoka tu. Sasa hawakujua kwenye ameenda. Bibi akajaribu kumpigia simu hakupatikana. Yeye akajaribu kumpigia kwenye simu ya Adivela hakupatikana. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata wanasema kwamba alipofika makumbusho, yani hata pale makumbusho vijana wengi wanamjua, wanasema ni mtu ambaye alikuwa anakuja kuja sana hapa. Yani hata kama hako na issue hapa nyumbani ataoga, ataondoka, atanitania, mimi nenda zangu makumbusho. I think ndio huko alikuwa anaenda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajulikana pale makumbusho. Wanasema kwamba alipita kwa mlinzi akasema mimi napandisha juu, nataka niende nikasali. Kwa sababu babu mimi tangu nimeanza kumjua ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Hata mkiingia ndani huko kuna vitabu kibao, kuna kabati ambalo kanunua vitabu vya Mungu, vitabu vya kujisomea, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa na ndoto nyingi. Kwa hiyo akapandisha juu. Sasa kama dakika ngapi hivi, yani wakasikia kishindo, mtu kadondoka, yani na sasa sijui alijirusha ama ni nini, mapepo ama sijui ni nini, kwa sababu mimi sikuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba aliaga kwa mlinzi anapandisha juu, mlinzi akamruhusu kwa sababu ni mtu anayemfahamu. Ndio wakaja wakasikia taarifa za kufanyaje, kujirusha.
Kuna maswali lakini kwamba yeye anaitwa Joseph, ni Joseph, lakini kule alipoenda ni msikitini. Sasa hii kidogo imekaaje? Ni Mkristo, ni Muislamu?
Pale makumbusho ni sehemu, kuna sehemu wanasema kwamba, kwa sababu nilimsikiza hata kiongozi wa mtaa ule akasema kwamba kuna sehemu ambapo wanaenda Waislamu kusali na Wakristo, kwa hiyo kuna pande mbili. Kwa hiyo isiwaweke watu kwamba inakuwaje alikuwa Mkristo akaenda kufanya nini kule. Kuna sehemu ambapo wanasali Wakristo na kuna sehemu ambapo wanasali Waislamu. Yaani ni sehemu ambapo mtu akijisikia kwenda kufanya ibada, anaenda anafanya ibada hapo. Kwa si kwamba labda alienda msikitini, no. Alikuwa ameenda kwenye maombi.
Na bibi labda ulivyozungumza naye alikwambia yeye wakati anaondoka asubuhi, labda alimwambia anaenda wapi?
Kwa kweli mimi sikuweza kuongea na bibi kwa sababu bibi yani hata ukimwangalia hivi, yani hata nikimwangalia bibi hivi najikuta nalia tu. Yaani sikuweza kumuuliza chochote kwa sababu jana alikuwa hawezi kuongea, yani alikuwa ameishiwa nguvu. Zaidi tu ukimwambia pole ataitikia asante, tumfute machozi. Yaani hivyo, yani ni mtu wa kumtia nguvu. Kwa hiyo si muda wa kuanza kumuuliza kwamba eti ilikuwaje. Unaona kama vile tutaona kama tunampatia maumivu. Kwa hiyo sijaweza kuongea na bibi chochote zaidi tu nilimuuliza Adivela ambaye ndio binti wa hapa nyumbani. Yes.
Ana watoto wangapi?
Be?
Ana watoto wangapi marehemu labda kaje?
Kuondoka.
Ana watoto wangapi?
Babu kwa kweli hana mtoto. Hana mtoto yoyote, hajafanikiwa kupata watoto. Kwa hiyo ni alikuwa anatulea sisi kama watoto wake. Kwa sababu ndio huduma ambayo yuko ndani yake.
Kusema nawalea nyie mko wangapi na yani ukaribu wake na yeye ukoje?
Na ni babu yako kivipi?
Ni watoto wa baba mdogo, mjomba, shangazi?
Tuko wengi, lakini ambao tulikuwa tunakaa hapa nyumbani ni watatu. Wanne, kuna mmoja huwa anakuja likizo akifunga shule. Kwa tuko wanne, mimi, Wengine wamepungua, wengine wameshaolewa. Dasara kashaolewa, Edita pia yuko kwake, na mimi na wengine vijana vijana washaenda kujitegemea. Adivela ndo alimaliza form 4 mwaka jana, naye pia alikuwa anamsomesha. Edita pia alimaliza na yeye pia ndo hivyo akaolewa. Mdogo wake Dasara ambaye ndo Tumaini tuko naye hapa nyumbani, na mimi pia nilikuwa nalelewa na yeye, nikatoka nikaenda kupanga, na pesa ya kwenda kupangia maisha yeye ndo alinipa wakati naanza, kwa sababu jinsi ambavyo tulikutana, nilikutana naye katika mazingira magumu ambayo mimi nilikuwa napitia wakati mgumu kipindi naumwa mguu. Kama mtakuwa mliona taarifa zangu pia kwenye mitandao nikiomba msaada watu wanisaidie kwa ajili ya matibabu. Lakini yeye alinishika mkono. Walikuwa wanahangaika na Mzee Makatu, kama mnafahamu huyu msanii Mzee Makatu. Wasanii walijitahidi kuchanga pesa zao ili niende nikatibiwe. Nilifanyiwa operation ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya sita. Kwa alinikuta kwenye mazingira magumu mwaka 2016. Akanichukua akasema mimi nitakuwa baba kwako, mimi ndio nitakuwa kila kitu kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ana upendo wa hali ya juu. Yaani sijui nizungumze vipi. Kwa watu ambao wanamjua MC Joel wanaweza wakaelezea, ambao wamesoma naye chuo cha ardhi hapo wanaweza wakazungumza alikuwa ni mtu wa namna gani. Yaani alikuwa na upendo, alikuwa mcheshi. Sijui ni nini kimemkuta, kwa sababu yaani nasikia maumivu nikifikiria jinsi alivyokuwa ananipenda. Yaani zikifika siku za birthday yangu, kitu ambacho sijawahi kufanyiwa na familia yangu, sina baba sina mama, lakini yeye alisimama kama baba yangu, alisimama kama mzazi kwangu. Sitaki kusema ni nini kimemkuta ama amejirusha afanyaje, labda ni ile nini stroke ambayo alipata, labda ndio ilimpelekea kufanya kitu kama hicho, ama ni nini tena, mimi sijui. Lakini ninachotaka kuzungumza ni wema wake ambao aliufanya kwa jamii, yaani aliyoyatenda kwa jamii, kwa sababu mimi tumekutana 2017, nimetupwa nalala kwenye vibaraza vya watu. Siku tulikuwa tunasali hapa nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya seli. Alikuwa amesafiri kwenda nanili, alikuwa amesafiri kwenda Nairobi kwa mke wake, kwa sababu mke wake si mtu wa hapa, ni mtu wa Nairobi. Hatukumkuta. Sasa kuna dada ambaye alikuwa ameachiwa nyumba, akanipokea, akaniuliza maswali kwa sababu ya muonekano ambao nilikuwa nao, nilikuwa naonekana kama ni mtu wa machozi muda wote, ni mtu wa kulia, nimetupwa, nimetengwa na ndugu zangu toka babangu alipofariki. Kwa hiyo akaniuliza maswali, wewe unaitwa nani? Nikamuelezea. Akaniambia sasa kuanzia leo wewe utakuwa mtoto wangu. Huyo dada. Kuna wazazi wangu wapo ambaye sasa ndo MC Joel na mke wako. Ndio urafiki wetu ulianziaga hapo. Siku alivyorudi nikapigiwa simu, njoo nyumbani, nikaja mpaka hapa, nimetoka zangu kanisani DPC. Akanitambulisha, yule dada akanitambulisha, akaniambia huyu ni babangu na huyu ni mamangu. Kuanzia leo huyu atakuwa babu yako na huyu atakuwa bibi yako. Toka hapo sijawahi kulia. Nilikuwa nalia tu labda nikiumwa au imetokea tatizo. Sijawahi kulia. Yule kaka alikuwa ananipenda. Yaani alikuwa ananitunza kama mdogo wake. Alikuwa ananipenda kuliko upendo yaani ambao sijawahi kupata kwa familia. Kwa toka hapo 2007, 2017, 18, 19 mpaka leo 2023 anakuja kuondoka, sijawahi kugombana naye. Muda wote alikuwa ananitia moyo, nikipungukiwa mtaji ananipa, kodi ikiisha ananiambia vipi? Kodi inaisha lini? Ananipigia simu. Babu inaelekea kuisha, njoo uchukue nyumbani. Ananipa, naenda nalipa kodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ni mtu wa karibu, yani naweza kusema kwangu yani alikuwa zaidi ya mzazi. Ndio maana unaona nini nina kama uchungu, nina uchungu sana. Hata mara mwisho nafanyia operation hii ya 6, yeye ndo alikuwa anahangaika Moi pale na mzee Makatu huyu msanii. Walipata shida, nilikuwa na deni kubwa, lakini walisolve mpaka likaisha. Nikaja hapa kwake nikajiuguzia mpaka nikapona. Leo mnaniona mimi natembea mtaani, navaa viatu, navaa raba, ni kwa ajili yao yeye na mzee Makatu na mke wake ndo walivyohangaika na mimi.
Pole. Pole. Labda kwa kumalizia, tofauti na UMC marehemu alikuwa anajishughulisha na nini?
Babu yangu mara ya kwanza gari yake aliifanyaga kuwa Uber. Kwa alikuwa na mishemishe zake nyingine tu tofauti na Uber, UMC, na alikuwa na ofisi, kuna ofisi walikuwa wameshia na mwenzie kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa yani ni mtu alikuwa tu mtu wa kusaidia jamii hivyo, yani niseme kiufupi, yani siwezi kuzungumzia mambo mengi kwamba labda alikuwa na kazi gani na kazi gani, no.
Hapana, yani alikuwa tu ni mtu mwanaharakati wa kusaidia jamii. Unajua kuna wale ambao yani wapo kwa ajili ya kusaidia jamii tu. Ya, yani ndio shughuli zake kwa sababu ndio kitu ambacho alikisomea. Hata kabla ya kuwa hivyo alikuwa alishawahi kufanya kazi Zanzibar, mahotelini huko. Yani ni mtu ambaye amekuwa katika mazingira hayo, yani kutafuta, ni mtafutaji, atafute pesa, ajisomeshe, ajiendeleze. Kwa hiyo yani yeye alikuwa na hiyo kwa sababu ndoto yake kubwa ilikuwa ndio hiyo, kusaidia watu. Ndio ilikuwa ndoto yake kubwa, kusaidia wasiojiweza, kusaidia watu, yani kuwasomesha.
Kwa hiyo wote ambao alikuwa anawalea hapa kwenye familia ni watu ambao mmekumbwa na matatizo mbalimbali au ulikuwa unawataja?
Sijakuelewa.
Unasema kuna watu ulikuwa unasema mnaishi nao hapo, kuna majina umewataja kama watatu na wewe ni wanne. Wote walikuja kukaa naye hapa walikuwa wamekutana na matatizo mbalimbali kama ulivyokutana na wewe au ilikuwaje?
Ya, ndio ni hivyo tu. Kama Dasara walikutana naye wakiwa chuo, akiwa na changamoto zake, ndio urafiki wao ukaanzia hapo. Kwa hata Sara pia ana mengi ya kumuelezea, ana mengi ya kueleza kwa sababu kuna siku alinihadisia kwamba alikutana naye kwenye mazingira